Katibu.
Miswada ya Sheria ya Serikali. Muswada wa Sheria ya Tume ya Mipango wa mwaka 2023 kusomwa mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, mwite sasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene aje awasilishe hoja yake kuhusu mswada.
Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo na hapa siku ya leo. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kunipa fursa ya kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada wa sheria ya Tume ya Mipango wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kuhusu mswada wa sheria wa Tume ya Mipango wa mwaka 2023 ambao uko mbele ya bunge lako tukufu, napenda kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia na kuchambua mswada huu. Mheshimiwa Spika, kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu kwa makini na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya Tume ya Mipango ya mwaka 2023 unapendekezwa kutungwa kwa sheria ya Tume ya Mipango. Lengo la kutungwa kwa sheria hii ni kuanzisha Tume ya Mipango chini ya Ofisi ya Rais itayokuwa na jukumu la kubuni, kupanga, kuratibu na kusimamia mipango ya maendeleo, ilikuwa na mfumo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa vipaumbele vya maendeleo ya taifa. Kuwa na utaratibu wa kupanga pamoja na mipango ya kisekta, hususan sekta zenye majukumu yanayotegemeana, na kuwa na mfumo wa kisheria na chombo mahususi cha kusimamia uandaaji, utekelezaji wa mipango ya maendeleo, utafiti na kuishauri serikali kuhusu vipaumbele vya maendeleo ya taifa. Majukumu haya kwa sasa yanatekelezwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu sita. Sehemu ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya awali ambayo yanajumuisha jina la sheria inayopendekezwa kutungwa, utaratibu wa kuanza kutumika kwa sheria inayopendekezwa, mawanda na matumizi pamoja na tafsiri ya misamiati mbalimbali kwa kadiri ilivyotumika ndani ya sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza masharti kuhusu uanzishwaji wa Tume ya Mipango, muundo, mamlaka na majukumu ya Tume ya Mipango. Kwa mujibu wa sehemu hii, Tume ya Mipango itaongozwa na Rais kama mwenyekiti na wajumbe wengine sita watakaoteuliwa na Rais, akiwemo waziri mwenye dhamana na masuala ya mipango ya maendeleo na waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha. Aidha, inapendekezwa kuwepo na nafasi ya katibu mtendaji wa tume na naibu makatibu watendaji wa tume watakaoteuliwa na Rais. Tume hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lengo la muundo unaopendekezwa ni kuhakikisha kuwa tume inakuwa na uwezo wa kuratibu na kusimamia masuala yote ya mipango ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kusimamia masuala ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha tume kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, sehemu hii inapendekeza kuipa tume mamlaka ya kutoa miongozo, maelekezo na nyaraka mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu inahusu masuala ya utawala ambayo yanajumuisha uteuzi wa katibu mtendaji, naibu makatibu watendaji na upatikanaji wa watumishi wengine wa tume. Kwa mujibu wa masharti ya sehemu hii, katibu mtendaji na naibu makatibu watendaji watateuliwa na Rais kupitia mchakato wa ushindani. Hali kadhalika, watumishi wengine wa tume pia watapatikana kwa utaratibu wa ushindani kwa kuzingatia vigezo vya weledi na uzoefu. Lengo ni kuhakikisha kuwa tume inapata watendaji na watumishi wenye ujuzi, weledi na waliobobea katika masuala ya mipango ya uchumi na maendeleo kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza masharti ya fedha ambayo yanajumuisha vyanzo vya fedha za tume, utaratibu wa uwajibikaji wa matumizi ya fedha za tume, uandaaji na ukaguzi wa sehemu wa hesabu za tume, ikiwa ni pamoja na uwasilishaji wa taarifa za utendaji wa tume bungeni. Aidha, kama ambavyo mswada umeboreshwa kupitia jedwali la marekebisho, inapendekezwa kuwa vyanzo vikuu vya fedha za uendeshaji wa tume vitokane na fedha zitakazoidhinishwa na bunge kupitia bajeti ya kila mwaka na fedha za ruzuku. Vile vile, kama ilivyo kwa taasisi nyingine za umma zinazoendeshwa kwa bajeti ya serikali, hesabu za tume zitakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 ya mswada huu inaainisha masharti ya jumla ambayo ni mamlaka ya waziri kutengeneza kanuni na kubainisha makosa na adhabu. Aidha, inapendekezwa tume iwe na mamlaka ya kuitisha taarifa yoyote kutoka kwa mtu au taasisi yoyote kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya bajeti sura ya 439 ili kuainisha majukumu ya tume yanayoainishwa katika sheria hiyo na yale yatakayoainishwa kwenye sheria ya tume ya mipango, sheria ya mikopo, dhamana na misaada ya serikali sura ya 134 kwa lengo la kuwajumuisha makatibu mtendaji wa tume na naibu makatibu watendaji wa tume kwenye kamati mbalimbali zilizoanzishwa chini ya sheria hiyo. Sheria ya viapo rasmi sura ya 266 ili kuwawezesha katika katibu mtendaji na naibu makatibu watendaji wa tume kuapa mbele ya Rais. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena naomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya Tume ya Mipango kwa mwaka 2023 na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.